Watching Island TV.
Jionee utofauti.
Mtazamaji wa Island TV, karibu tena katika kipindi maalum, na leo tuko na wataalamu ama maafisa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Maji na Nishati ZURA, ambapo tutarejea mada yetu ya matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia. Na marudio ya kipindi hichi si tu kwa sababu ya matakwa yetu, lakini ni kwa sababu ya matakwa yenu watazamaji wa Island TV. Kutokana na umuhimu wa matumizi sahihi ya gesi, mlitaka kurejea kwa mada hii ili mpate uelewa zaidi, kwa sababu tunaamini kwa sasa matumizi ya gesi ndiyo kila kitu, na kutokana na kupungua kwa huduma nyingi ambazo zinatumika za nishati ya kupikia, hasa kuni na mkaa, lakini pia kwa sababu ya kudhibiti mazingira ambayo yamekuwa yakitoweka. Kwa hiyo matumizi ya gesi ni kitu muhimu, lakini elimu hii ni muhimu zaidi kufahamika kwa wananchi ili waifahamu vizuri na waweze kutumia kwa usahihi bila ya athari yoyote. Karibuni sana.
Asante.
Jina langu naitwa Humudi Abdallah, lakini niko na ndugu Hassani, lakini pia na ndugu Mbaraka hapa.
Ndio, asante.
Na hawa ni maafisa kutoka ZURA ambao watatoa elimu hii kwa upana zaidi ili wananchi muweze kuifahamu namna sahihi ya matumizi ya gesi ya kupikia kutokana na umuhimu wa nishati hii. Kwa kuanza na kipindi chetu, ndugu Mbaraka, ungeelezea tu kidogo wananchi wakafahamu ama watazamaji wa Island TV wakafahamu nini hii ZURA au nini mamlaka ya udhibiti wa huduma ya maji na nishati.
Asante ndugu mtangazaji, kama tunavyofahamisha watangazaji, wasikilizaji, watazamaji, mara nyingi huwa tunapenda kuwatambulisha kuhusu taasisi yetu.
Na watazamaji. Sawa sawa.
Taasisi yetu ni ZURA ambayo ni Zanzibar Utilities Regulatory Authority. Ndio tukapata hili neno ZURA, lakini kwa Kiswahili ni Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar. Na tunapozungumzia nishati huwa tunazungumzia huduma ya umeme, huduma ya mafuta pamoja na gesi. Ya mafuta haya ni yale mafuta ya kutumika kwenye vyombo, petroli, diesel na mengine, sio mafuta ya kupikia.
Sawa sawa, ndio. Mafuta ya vyombo vya moto kwa ujumla.
Mafuta ya vyombo vya moto kwa ujumla pamoja na gesi ambayo leo ndio tunaizungumza.
Sawa sawa.
Lakini pia ni vyema wakafahamu pia watazamaji kwamba ZURA inadhibiti hizi huduma zote kiufundi na kiuchumi.
Ndio.
Tunadhibiti kiufundi kwa kuangalia, hasa tunaangalia swala la kiwango na swala la ubora, lakini tunadhibiti kiuchumi kwa kuangalia bei. Ndio maana unasikia mara kwa mara ZURA imetangaza bei labda za mafuta mpaka sasa, lakini usishangae ukisikia tumetangaza bei za gesi na maji hata umeme pia.
Ndio. Gesi, sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi ZURA ni hiyo.
Sawa sawa. Asante sana. Labda ndugu Hassani, tukija kwenye mada yetu moja kwa moja sasa kwenye masuala ya msingi, ZURA inadhibiti gesi ya aina gani?
Ndio,
Kwa sababu gesi kuna za kuzimia moto, lakini kuna na gesi tofauti.
ndio, ndio.
Sasa labda uwafahamishe watazamaji ni gesi ya namna gani ambayo inadhibitiwa na mamlaka hii.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nashukuru kwa kutupa hii nafasi kuja kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia au liquefied petroleum gas. Hii kitaalamu inaitwa LPG, na hii inaitwa gesi ya kupikia kwa sababu inatumika zaidi kwa matumizi ya kupikia, na gesi hii ya LPG ni jamii ya mafuta, inapatikana kama panapopatikana mafuta ya petroli, mafuta ya diesel, mafuta ya taa. Ni baada ya kuchimba mafuta ghafi yale mafuta ghafi au yanakuja kwa mfumo wa tope nyeusi, yale yakishachujwa ndo unapata mafuta yote haya, unapata mafuta ya petroli, diesel pamoja na LPG inapatikana hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ni jamii ya mafuta.
Sawa sawa.
Sasa mafuta haya ya LPG yapo kwenye mitungi tuliozoea sisi, kwa sababu ni rahisi kuweka kwenye mfumo wa kimiminika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikemikali haya yanatofautiana na gesi asilia. Gesi asilia ni ile gesi inapatikana Mtwara inayochimbwa moja kwa moja, na ile kikemikali ni methane moja kwa moja, wakati gesi ya LPG au gesi inatoka kwenye mitungi hii kikemikali imeungana kati ya butane na propane kikemikali.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo zimetofautiana, na hii gesi ya kupikia ni rahisi kuweka kwenye mfumo wa kimiminika na ikatiwa kwenye mitungi. Ndo hii gesi tulizoea sisi ya LPG. Na gesi hii ya LPG ni nishati rafiki kwa mazingira, Na lengo la kuja hapa ni pia kushajihisha wananchi kuzidisha matumizi ya gesi.
Ya gesi na kuacha matumizi yale ambayo yana athari za kimazingira au athari za tabia yanayosababisha athari za tabia nchi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Labda ndugu Mbaraka, pia ungewafahamisha watazamaji wa Island TV ni namna gani au vipi wazingatie wateja wanaotumia gesi hii ya kupikia wakati wanapoenda kununua au kufata huduma katika maduka ya gesi.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo vinahitajika wao kuzingatia?
Ndiyo. Asante ndugu mtangazaji. Miongoni mwa vitu muhimu kabisa vya kuzingatia unapokwenda kununua hii gesi sasa ya kupikia, kwanza uhakikishe unanunua kwenye maduka rasmi. Tuko katika utaratibu wa kudhibiti hii gesi na tumeanza na swala la kutoa elimu, lakini karibuni tutaanza kuyatambua kuanzia mwingizaji, msambazaji, hata muuzaji wa rejareja, na maduka yote utakuta yana leseni rasmi ya ZURA, na hayo ndio utayatambua maduka rasmi. Ingawa kwa sasa bado, lakini tunaelekea huko. Kwa hiyo kitu cha kwanza ununue katika maduka rasmi, kwa sababu tunatembelea, tunahakikisha wanafuata taratibu zote za kiusalama.
Ndio.
Halikadhalika unatakiwa ukague ule mtungi wenyewe.
Sasa
Unatakiwa uangalie kwanza nembo ya kampuni. Nembo ya kampuni ujue sasa huu ni mtungi wa kampuni gani. Isiwe mtungi huoni hata huu ni ukiuliza wa kampuni gani huoni, hapana.
wa kampuni gani? Ndio.
Inatakiwa ujue huu ni mtungi wa kampuni gani.
Ndio.
Halikadhalika uangalie vali ya usalama, hauoneshi athari yoyote ya kuvuja. Lakini pia kuna kitu kinaitwa seal ama kizibo.
Ndio.
Mfano mzuri mara nyingi tunakuwa tunajua labda ukinunua soda ama ukinunua maji unakuta pale juu kuna kiplastiki kile ambacho kikitoa au kikiona ndo unajua haya maji hayajatumika.
Maji. Kinaonyesha kwamba hayajatumika.
Kwa hiyo na mtungi pia kadhalika juu kunatakiwa kuwe kuna seal ama kizibo ambacho ukikikuta hiki unajua kabisa huu mtungi haujatumika.
Ndio. Sasa
Lakini pia unatakiwa uangalie mwaka uliotengenezwa. Hili ni swala muhimu sana.
mwaka uliotengenezwa mtungi.
Mwaka uliotengenezwa mtungi.
Okay.
Katika mtungi ule wa gesi kunakuwa kuna namba inaandikwa na inazungushiwa duara.
Okay.
Labda itaandikwa 18, kwa maana huu ndio mwaka 2018 uliotengenezwa ule mtungi. Na kwa nini tuangalie mwaka?
Ndio.
Kwa sababu hii mitungi ina ukomo wa maisha. Wanasema ikifika miaka 10 inakuwa ndio mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo unatakiwa urudishwe viwandani na kwenda kutengenezwa mpya. Kwa hiyo ukikuta labda mtungi umeandikwa 07, maana yake huu umetengenezwa mwaka 2007 na kwa sasa haufai tena kutumika. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia mwaka uliotengenezwa ule mtungi.
Sasa.
Halikadhalika unatakiwa uangalie ujazo. Ujazo pia unakuwa unaandikwa labda 6 kg, maana yake ni kilo 7. Hii mitungi ya gesi inapimwa kwa kilo.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie, au labda 32.3 kg au 15.1 kg. Kwa hiyo inakuwa inaandikwa na ule ujazo. Lakini pia si vibaya kama utamuomba yule muuza duka kwa sasa akupimie.
Ndio.
Utamuomba kwa sababu ndio tupo katika utaratibu wa kuhakikisha hizi taratibu zote zinafuatwa. Sheria kanuni zimeshapitishwa na tunaanza kuzifanyia kuzitolea elimu ili tuelekee huko. Kwa sasa unaweza kumuomba tu hapo.
Sasa labda kwenye umesema kwenye hii miaka ambayo kila mtungi umesema kuna namba ambazo zinaonyesha kwamba mtungi huu umetengenezwa mwaka fulani na unadumu kwa miaka 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeshuhudia kampuni nyingi ama watu niseme, sijui nitumie lugha gani ambayo itakuwa sahihi, wafanyabiashara, lakini tuwaite walanguzi
Wafanyabiashara labda. Aha.
ndiyo,
au wasio waaminifu.
Ndio.
Tumeshuhudia wanakamatwa kwa kesi za kubadilisha stika. Kwa mfano kwenye bidhaa ambazo zinawekwa stika, wanabadilisha stika ambazo tayari zimekuwa expired date, alafu wanaweka stika ambayo bado inasema chakula kina survive au ile bidhaa ina muda wa kutumika.
Ndio. Inaonesha bado ina muda wa kutumika. Ndio.
Sasa kwenye hii mitungi hii, labda hamjabaini kesi yoyote ya kwamba pengine wameichuna wakaweka wakaghushi, maana kinakusudia ile namba ya asili wakaweka namba nyingine ambayo itaonyesha bado mtungi unaweza kuhudumu ile.
Kwa kweli wafanyabiashara wana ujanja wa aina nyingi kuvutia biashara zao.
Ndio. Ndio.
Moja, wanaweza kuchuna na kupaka rangi za kampuni nyingine na kuweka nembo ya kampuni nyingine.
ndiyo,
Sasa.
Hilo wanaweza kufanya, na hilo ni kosa kisheria, kwa sababu ule mtungi utaona kuna alama zake za kuonyesha huu ni mtungi wa kampuni fulani.
Ndio. Fulani, ndio.
Kwa hiyo ni rahisi pia kuwapata.
Kutambua, ndio.
Lakini hilo ni kosa. Lakini pia wanaweza kufanya na kubadilisha hii. Au wakati mwingine wanaweza kuichukua na kuificha tu ili kampuni nyingine mitungi yake ipungue. Kwa hiyo hizi zote zinafanywa.
Ndio.
Lakini kwa mfano kwa swala la mwaka uliotengenezwa kunakuwa kuna nambari za alama.
kama za kuchimba hivi zinazoonesha kabisa huu mwaka uliotengenezwa. Ile pale juu inakuwa inaandikwa kwa kurahisishia wewe kuona tu kwa haraka, lakini kitaalamu zipo sehemu ambazo wakiangalia wanajua mtungi huu umetengenezwa mwaka fulani, na vitu ambavyo si rahisi wao kuvibadilisha.
Mteja kuona, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakaguzi wetu ni vitu ambavyo watakuwa wanaviangalia pia. Wakifika hawatoridhika, tuna namba iliyochorwa juu, inawezekana alichuna akachora tena.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vyote tunavifahamu na tunavifanyia kazi.
Sawa. Ni muhimu mtazamaji kufahamu na kuifuatilia taaluma hii kutoka kwa wataalamu wetu ili kupata huduma sahihi ambayo itakuondoshea athari mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza, kwa sababu wafanyabiashara kila mtu anavutia kwake, pengine anahisi ni hasara kwake kwamba mtungi umefika miaka 10 anatupa, yeye anaenda kununua mengine.
Ndio.
Kwa hiyo jitahidi mtumiaji wa gesi ya kupikia, unapoenda kununua mtungi wako wa gesi uhakikishe kwamba umeukagua ili kuona zile alama za ubora, lakini za muda ambao umetakiwa kuishi kisheria ule mtungi, sije ukakurupuka baadaye ikaja ikatokezea mashaka. Kwa hiyo mtazamaji, na kusihi na mtumiaji wa gesi ya kupikia uendelee kuwa mtafiti wakati unapofuata huduma hizi za gesi. Ndugu Hassan, labda pia ungewafahamisha watazamaji wa Island TV wanaofuatilia kipindi hichi cha matumizi sahihi ya gesi ya kupikia, ni vigezo vipi ama ni vipi wanaweza kusafirisha hii mitungi ya gesi za kupikia, kwa sababu tumeona tu ikipakizwa kwenye magari, kwenye Vespa, lakini je, ni njia zipi ambazo sahihi na salama katika usafirishaji wa gesi hizi?
Ndio. Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli usafirishaji na uhifadhi wa mitungi ya gesi ni changamoto kubwa tuliokuwa tuna mamlaka inaona hii changamoto, kwa sababu hii ni changamoto kubwa kwenye sekta ya gesi, usafirishaji na uhifadhi.
Ndio. Sawa sawa. Na uhifadhi, ndio.
Kwa upande wa usafirishaji, kama mwenyewe pia utakuwa unaona huko njiani jinsi gani watu wanasafirisha haya mitungi, sivyo vile inavyotakiwa.
Ndio.
Mtungi wa gesi kwa mujibu wa vile ulivyo, ni lazima usafirisha wakati umesimamishwa wima, kwa sababu kikemikali ile gesi ni pressure.
Ndio.
Kwa hiyo kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ile vali ya kwenye gesi pale ile iko pale inazuia ile pressure kutoka. Sasa ule mtungi ukilazwa, inamaanisha unaipa nafasi ile pressure kusogea na kusukuma ile vali, na vali mwisho inaweza ikatoka na ikasababisha madhara au athari.
Ndio. Athari, ndio.
Kwa hiyo ni muhimu mtungi wa umesimamishwa wima, lakini tatizo letu tunaliona sana, unaweza kumwona mtu anaendesha mkokoteni anasafirisha mitungi, baskeli mtu kalaza mtungi anasafirisha, ile yote haifai, vile sio sahihi jinsi ya kusafirisha mitungi.
Mitungi, ndio. Katika hili labda mamlaka mna sheria gani zitakazowabana wale ambao wanasafirisha mitungi kinyume na utaratibu? Kwa sababu tusifanye kitu kwa mazoea tukawaacha waendelee, tukasubiri athari kwanza itokezee ndipo tuchukue hatua.
Ndio, ndio,
Labda ni sheria gani ambayo inawabana wale ambao wanasafirisha mitungi kinyume na utaratibu ama kinyume na sheria? Kwa sababu ninachoamini mawakala na wafanyabiashara wote wa huduma hii ya mitungi ya gesi za kupikia wanafahamu sheria na namna gani ya kusafirisha lakini na kuhifadhi hii mitungi.
ndio.
Sasa ni sheria ipi ambayo inawazuia na kuwabana wale ambao wanasafirisha kinyume na utaratibu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama mwenzangu alivyotangulia kusema, kanuni za Liquefied Petroleum Gas Regulations au kanuni za gesi ya kupikia zimeshakamilika.
Ndio.
Hizi ni kanuni za LPG za mwaka 2017, na kama alivyotangulia kusema, kwa sasa tuko hatua ya kwanza ya udhibiti, na hiyo ni kutoa elimu, kwa sababu hauwezi kusimamia sheria kama watu sheria hawaijui.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeshakaa na hawa watoa huduma hii kuanzia waingizaji, wasambazaji na wauzaji rejareja, na tumekaa tumewaelimisha juu ya taratibu za kufata na misingi ya usalama ya kufata ili hii biashara iendeshwe inavyotakiwa. Na kwenye hizi kanuni zetu pia inaeleza kama hii au kama haya misingi hajafatwa, hatua gani ya kisheria itachukuliwa. Lakini zaidi ile sheria inambana yeye yule muuzaji, si huyu anayenunua.
Ndio.
Kwa hiyo ni muuzaji, ni wajibu wake yeye kumwelimisha mteja.
Mteja anayefuata huduma.
Kwa hiyo mteja akija pale, mteja hawezi kujua kama mimi huu mtungi ni kusafirisha kwenye baskeli, nikiutia kwenye gari tu ni ulaze, kuna tatizo.
Ndio.
Sasa ni wajibu wake yeye muuzaji Kumfundisha yule au yeye mwenyewe kuchukua ule mtungi kumpelekea na kumfungia. Kwa hiyo zaidi hii sheria ni kwa wale wanaoendesha hii biashara, kwa sababu wao ndo lazima wafuate yale misingi ya usalama. Wakiyafata wao, wao ndo watawafundisha wanunuaji.
Wapo wafanyabiashara ambao niseme wanavunja hii sheria ya usafirishaji kwa sababu wao wana mawakala wao ama wana wafanyakazi wao ambao wanawasafirishia wafata huduma ama wateja, lakini vyombo ambavyo vinatumika sana sana utakuta ni Vespa na Honda kwa mteja wa mtungi mmoja mmoja, na hawa kwa usafirishaji wa aina hii manake lazima mtungi uwe umelazwa.
Ndio, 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 sawa sawa,
Sasa labda kuna taaluma ambayo nyinyi mmeshaiwasilisha kabla ya hii ambayo tunaitoa hivi sasa kwa wafanyabiashara ambao wanafanya mawakala wauza hii huduma ya mitungi ya gesi ya kupikia.
ndio, ndio, ndio. Tumeshafanya vikao na waingizaji, wasambazaji pamoja na wauzaji rejareja.
Ndio, ndio,
Tumeshafanya vikao kujadili au kuwapa elimu juu ya hizi kanuni zetu na taratibu za kufatwa kuendesha hii biashara inavyotakiwa, na lengo ni kwamba wakielimika wao, ile biashara itaendeshwa ipasavyo na misingi ya afya na misingi ya usalama itafatwa ili hii biashara iendeshwe inavyotakiwa.
ndio, ndio. Labda mambo gani ya kuzingatia, ndugu Mbaraka?
Ndio.
Mambo gani ya kuzingatia iwapo tu utabaini labda mtungi wangu ambao natumia nyumbani una athari ama umeshatoboka, ili kuepukana na athari ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na hali hiyo, labda vitu gani ambavyo mtumiaji anatakiwa kuvizingatia ili kuepukana na hizo athari ambazo zinaweza kujitokeza?
Ndio. Ndio. Kwanza, endapo utagundua mtungi wako unavuja, miongoni mwa mambo ya kuzingatia ni kama hujawasha jiko, tuseme umehisi tu mtungi unavuja lakini hujawasha, basi usiwashe, kwa sababu ile gesi inawezekana imesambaa.
Ndio,
Kwa hiyo ukiwasha ikaripuka au ikawaka tofauti na inavyowaka kawaida. Lakini kama jiko umeliwasha basi kama umeliwasha basi ni bora ulizime, kwa sababu ule moto unaweza ukasambaa kwa haraka.
ndio,
Alkadhalika ni vyema ukaondoa ile regulator, kile kifaa unachotumia kwa ajili ya kuongeza ama kupunguza ile gesi na kuendelea kuwaka.
ndio,
Alkadhalika kama ilikuwa milango na madirisha umeifunga, ni vyema ukaifungua kuruhusu hewa kupita. Pia ni vyema kama bado unahisi unaendelea kuvuja, ni vyema ukauondoa ukauweka sehemu ambayo unahisi hii ni salama zaidi. Na usipende kutumia vifaa vya umeme, labda simu pale pale karibu, ama ukawasha na kuzima switch, inaweza ikasababisha spark na moto kuwaka. Halikadhalika usitumie simu kama nilivyosema, na ni vyema wafuatiliaji wa kipindi hiki wakawa wanajifunza au wakawa na hamu ya kujua harufu ya gesi, kwa sababu wakati mwingine unaweza usijue kama inavuja, lakini kama at least unajua harufu ya gesi ni ipi, unaweza kuhisi kwamba mbona nasikia kama harufu ina ya tofauti, kwa hiyo gesi iko sawa ama inavuja.
ndio, ndio. Usifahamu sasa, ndio tofauti, ndio.
Kwa hiyo inaweza kusaidia kuondosha zile athari. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia ikiwa ukihisi kama kuna uvujaji wa gesi.
Mtazamaji wa Island TV, natumai unafuatilia mubashara kipindi hichi cha matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia. Tunao maafisa wa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati, ama tumezoea kuwaita watu wa ZURA ama wa taasisi ya ZURA.
Ndio.
Ndio.
Tupate mapumziko mafupi, lakini tukirejea, mtazamaji wa Island TV, unaweza ukashiriki nasi kwa kupiga simu kwa namba ya 0778 38 88 88, lakini pia unaweza ukashiriki nasi kwa kuchangia, kwa kuuliza maswali, lakini pia kwa kutoa maoni yako kwa kupitia namba ya 0679 44 44 43. Twende mapumziko, tukirejea basi unashiriki nasi.
You are watching Island TV.
Jionee utofauti.
Assalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Island TV. Kwa jina naitwa Dr. Fauz bin Silim, mkurugenzi mtendaji wa Island Media Group, wamiliki wa Island TV. Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kwa sababu mbalimbali kuelekea miaka mitatu ya Island TV. Kwanza ni kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya wafanyakazi na watendaji wote wa Island TV kwa kuwa nasi masaa 24 katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo viligusia kuelimisha, Kuburudisha pamoja na kukuhabarisha juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya nchi yetu. Bila ya wewe mtazamaji, miaka mitatu tusingeweza kuifikisha vizuri bila kufanikisha, kwa sababu wewe ni mdau wetu namba moja katika kuimarisha na kuiendeleza Island TV. Hii ni kutokana na mashauri yenu, maoni yenu mnayotupa juu ya mambo yanayohusiana na TV yetu. Kwa kujiamini kabisa ni wazalendo na mkakubali kutuunga mkono kuwa nasi kwenye kioo masaa 24 kwa ajili ya kujitafutia kujionea utofauti. Pili, nitumie fursa hii adhimu kutoa shukrani zetu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutupa mashirikiano mbalimbali kupitia Wizara ya Habari pamoja na Tume ya Utangazaji ya Zanzibar ambazo zinatupa mashirikiano ya karibu katika kuturekebisha juu ya mambo mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha shughuli zetu za kila siku katika tasnia hii ya habari, kufanikisha malengo yetu ya kuwa ni chombo cha habari cha kwanza katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Tatu, nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Island TV, kwa wazalendo, kwa wale ambao wadau wameshirikiana na sisi kwa kutuletea matangazo yao kwa kipindi chote hichi cha miaka mitatu. Kwa kweli tunashukuru sana na tunawaambia kutokana na punguzo lililokuwa limewekwa kwa sasa pamoja na ubora wa vipindi vyetu, tunawakaribisha kwa mikono miwili kwa kuleta matangazo yao muda wowote, wakati wowote, ili tuweze kuwafikishia bidhaa zao kwa wananchi kwa kujiamini kabisa. Tuko karibu na wananchi, wanatuelewa, wanatufahamu, na miaka mitatu hii imeweza kuleta mafanikio makubwa kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao waliweza kuleta matangazo yao hapa Island TV. Hivyo nitumie fursa hii kuwakaribisha tena kwa mara ya pili. Msiache, msichoke kutuunga mkono kwa namna hii ili tuweze kufanikisha zaidi na kukuleteeni kilicho bora zaidi kwenye miaka ijayo. Ndani ya miaka mitatu ya Island TV tumeweza kufanikisha mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni malengo yetu makuu katika Island TV. Kwanza ikiwemo kufanikisha kuingia kwenye ving'amuzi takriban vyote vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Pili, kuweza kuanzisha video production ya kisasa inayotumia vifaa vizuri ambavyo vinatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo mikutano, harusi na kadhalika. Na tatu, tumeweza kuanzisha audio production kwa jina la iSound Production ambayo kwa sasa ni suluhisho kwa vijana na wafanyabiashara mbalimbali kuweza kutengenezewa sauti zao za matangazo au nyimbo au kasida au aina yoyote ya sauti kwa mitambo iliyo mizuri na vifaa vya kisasa kabisa. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu Island TV, tunawakaribisha iSound Production, tunawakaribisha mje kuona utofauti. Kuelekea miaka mitatu ya Island TV, tunaendelea kusema vile vile, jioneeni utofauti.
You are watching Island TV.
Jionee utofauti.
Mtazamaji wa Island TV, kipindi hewani ni matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia, lakini kama nilivyokujuza hapo awali, studioni tuko na maafisa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati. Lakini leo hii tunazungumzia matumizi sahihi ya gesi ya kupikia. Kwa hiyo natumai unafuatilia kipindi hichi, lakini pia unaweza kushiriki nasi kwa kuuliza maswali, lakini kutoa maoni yako kwa namba za simu ambazo zinapita katika runinga yako, ama kwa yule ambaye haoni ama ana uone mfupi, basi anaweza akapiga simu 0778 38 88 88 au 0679 44 44 43. Kwa hiyo unaweza ukashiriki nasi kwa kutoa maoni yako, lakini kwa kuuliza maswali yoyote yanayohusiana na matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia.
Ndio.
Ndugu Hassan, tukiendelea na kipindi chetu, labda watazamaji pia wanataka kufahamu ni vipi vitu muhimu au mambo yapi ya msingi ya kuzingatia wakati anatumia hii gesi ya kupikia, kwa sababu na imani sasa hivi mwamko wa matumizi ya gesi majumbani umekuwa na mwitikio mzuri kutokana na ile hatua ya serikali ambayo kila siku zinapoenda wanatoa elimu ya matumizi sahihi ya gesi kutokana na kudhibiti huduma zile ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Tunazungumzia matumizi ya mkaa, lakini na ukataji wa kuni ambao unasababisha kutoweka kwa mapori. Ni matumizi yapi sahihi ya kuzingatia mwananchi ama mtazamaji wa Island TV wakati anapotumia huduma hii ya gesi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ni muhimu sana mtungi ukishanunua, ukishasafirisha inavyotakiwa, umefikisha kwako, ni vizuri uhakikishe zile connection za mtungi na jiko upo salama, muunganiko upo salama, kwa sababu uvujaji mwingi unatokea wakati wa muunganiko wa ile, ukiangalia ile vali na pipe au kuanzia pipe kwenda kwenye jiko.
Ndio. Muunganiko. Ndio. Ndio.
Kwa ni muhimu sana muunganiko uwe salama.
Ndio.
Na ushauri wangu mimi mkubwa ni kwamba kama wewe mtumiaji wa gesi, mwananchi, unaenda dukani kwenda kununua mtungi wa gesi, kama huna uzoefu wa kuunganisha ule mtungi kwenye jiko, bora yule anayekuuzia aje akufungie yeye mwenyewe, ili akija pale atapata kujua kama kuna tatizo lolote, ataondoka na ule mtungi atakuletea mwingine, au kama ni issue ya ile pipe ya kuunganisha kati ya mtungi na jiko una tatizo au una sehemu inavuja, yeye anaweza kujua na yeye anaweza kukubadilishia.
Sawa sawa, ndio. Ndio. Mtazamaji katika line, halo.
Halo, habari yako?
Hapa nzuri, unapiga simu kutoka wapi na unaitwaje?
Napiga simu kutoka maeneo ya Manifreshi, naitwa Haji Mtumweni Chumu.
Haji Mtumweni Chumu, tuambie labda una swali ama una maoni.
Nilikuwa nina swali.
Ndio.
Kwanza nawapongeza maafisa kutoka ZURA kwa elimu nzuri ambayo wamepatia wanajamii
Ndio.
juu ya matumizi sahihi ya gesi ya kupikia majumbani, ila kitu kimoja nilikuwa naomba wa kujulisha sisi wananchi wa Zanzibar kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi huwa tunaona kwamba wanapanga bei za mafuta hapa Zanzibar, lakini hatujasikia kupanga bei sahihi ya gesi.
Sawa sawa.
Hebu watuambie ni lini mchakato huu utakamilika ili tujue, isije kuwa kwamba tunanunua gesi lakini ni bei tofauti na ambayo wao tayari wameshikadiria. Ni hilo tu.
Asante sana, watatoa majibu na maelekezo mazuri. Asante. Tuendelee ndugu Hasani katika matumizi sahihi.
Ndio. Na sasa kama nilivyoshauri mwanzo, umwambie yule anayekuuzia aje akufungie, lakini kama utafunga mwenyewe ni vizuri uhakikishe ile pipe unaunua haina sehemu yoyote iliyokuwa ina athari kwamba gesi inaweza ikapita.
Ndio. Athari. Ndio.
Na pia ukifika pale hakikisha ule mtungi ukiufunga mtungi na jiko lako, hakikisha mtungi uko chini, jiko liko juu.
Ndio.
Na hii kwa sababu kama kwenye jiko unawasha, inamaanisha pale umeweka chanzo cha moto.
Mtazamaji katika line, halo.
Habari.
Habari nzuri, unapiga simu kutoka wapi na unaitwaje?
Naitwa Alikombo, nipo Micheweni, Kaskazini Pemba.
Karibu sana Likombo. Karibu sana.
Haya, na kwanza nina ushauri, kwanza niwapongezeni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kutuelimisha kupitia Island TV.
Ndio.
Kwani TV imekuja kwa spidi kubwa na watu wengi Kaskazini Pemba wanakuwa wanakiangalia kutokana na vipindi vyake. Kwanza vimekuwa vya mvuto, vya kuleta jamii karibu, kwa sababu ni vya kuelimisha. Mfano sisi bado ndio mwanzo tunaanza kutumia sasa hii gesi ya mitungi.
Ndio.
Sasa ni muda wake ambao vipindi vinakuja, basi ni muda ambao ni mwafaka, kwanza vinakuja vikituelimisha.
Ndio.
Ni tunashukuru sana kwa hilo, lakini je, bado elimu ndio tunaanza nayo sasa na ndio tunaanza kutumia.
Asante.
Mipango gani ambayo mtaweza kuhakikisha kwamba tumeweza kupata elimu ya kutosha ili kuhakikisha kwamba matumizi haya ya gesi tumekuwa na matumizi sahihi, ili kuhakikisha kwamba basi yametuweza kutuletea faraja na mafanikio. Lakini jengine
Ndio.
suala jengine, je, kama mtungi umepata hitilafu, njia rahisi ni ipi ya kuzimia hiyo gesi ili kuhakikisha kwamba isije ikaweza kuleta madhara katika jamii au katika nyumba ambayo inafanyiwa kazi hiyo gesi?
Ndio. Ndio. Sawa sawa, ndio. Asante.
Lakini kitu chengine,
Ndio. Ndio.
msitokani masuala ama mapendekezo, wajua sisi ndio wadau.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunawaomba ili, kwa sababu nyinyi ndiye wataalamu wetu, mnajua hiyo elimu, mnaifahamu elimu ya kutosha. Kwa hivyo sasa tunawaomba sasa, Kipindi kama hiki cha kutumia hizi gesi muweze kuhakikisha kwamba japo wiki mara mbili katika TV hiyo, kwa ili muweze kuja kutuelimisha kama mwanzo ambapo nimezungumza kusema kwamba sisi
Ndio, ndio.
tumeanza kutumia hii gesi, kwa hivyo ni kitu kigeni kwetu. Kwa hivyo tukiweza kupata elimu hiyo, basi tutaweza kuzitumia gesi na bila kuleta madhara ya aina yoyote katika maeneo yetu. Niwashukuru na nitaendelea kutoa mapendekezo na michango pindi kipindi kikiwa kinaendelea. Bado naendelea kupata elimu kwenu, na mimi naendelea kujifunza, naendelea kuangalia ili kuhakikisha kwamba na mimi nimepata uelewa wa kutosha na mimi kuweza kuelimisha na jamii nyingine. Niwashukuru sana wadau wangu.
Asante sana ndugu Ali Kombo.
Asante.
Asante.
Natumai maswali tunayapata, lakini tunawasikia watazamaji ambao wanatufuatilia katika maeneo mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Lakini niwakumbushe tu watazamaji wasibipu, kwa sababu simu yangu haina salio ya kuwarejeshea wanapobipu. Kwa hiyo wapige moja kwa moja. Mtazamaji katika line, halo? Halo katika line? Nakusikia. Usibipu mtazamaji, nasisitiza kwamba usibipu kutokana na kutokuwa na salio katika simu yangu.
Lakini kuna watu wanahitaji nafasi kuuliza maswali, kwa hiyo
Pia kuna watazamaji wengine wanataka kuuliza maswali, kwa hiyo unapobipu maana yake yeye unamkosesha fursa na simu yako inaingia wewe ambaye unabipu. Mtazamaji katika line, halo? Katika line, halo? Mtazamaji, nasisitiza usibipu, weka salio la kutosha ili upate fursa kuuliza maswali, lakini kutoa ushauri kama wanavyofanya wengine. Ndugu Mbaraka, tuendelee. Nafikiri turudi katika lile swala ambalo ndugu Hassan kafikia yeye kwamba kwenye matumizi sahihi.
Ndio. Ndio.
ndio.
Ndio.
Kwa kumalizia ni kwamba lazima uhakikishe mtungi unauweka chini, jiko unaweka juu.
Ndio.
Hii ni kwa sababu unaweka mbali gesi na chanzo cha moto, sababu ukiwasha jiko unawasha moto.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo unaepusha ile gesi kukua karibu na chanzo cha moto. Na swala jingine ni kwamba uhakikishe kuna hewa ya kutosha, kwa sababu unapoweka gesi ndio unapohifadhi hiyo gesi. Kwa hiyo unapoweka mtungi ndio uhifadhi wenyewe ndio ule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna hewa ya kutosha. Unafunga madirisha kama ni jikoni au hata mlango, usiweke kwenye sehemu iliyokuwa hamna hewa, ili hata kama kuna uvujaji ile gesi ipate sehemu ya kwenda. Na jengine kwa kina mama hata kina baba tunaopika, ni muhimu sana kwamba chungu kikiwa jikoni, kama unapika kwa gesi, uwepo pale wakati mapishi yanaendelea, ili kikitokea chochote upo pale kwa ajili ya dharura
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Isiwe kwamba labda unapika umeacha tu chungu chako jikoni, lakini wewe mwenyewe unafuatilia vipindi kwenye Island TV,
jikoni.
Ndio.
jambo ambalo ni zuri kufuatilia vipindi, lakini wakati unapokuwa umeshakamilisha zile taratibu za mapishi.
Sawa sawa.
Sasa.
Labda ndugu Bakari, kwenye hili hili kuna wale ambao wanapika jiko moja, mchuzi utakuta wanapika kwenye jiko la gesi, lakini sijui chakula chengine kinapikwa kwenye jiko la mkaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda hili likoje, athari zake zikoje, au mahusiano kati ya hii gesi na jiko ama moto wa mkaa katika eneo moja, labda athari zake zikoje?
Asante ndugu mtangazaji, ni swali zuri sana. Tuwakumbushe tu ndugu watazamaji kwamba si busara jiko la gesi kuliweka na chanzo cha moto.
Ndio,
Niwakumbushe tu chanzo cha moto kinajumuisha hata simu, hizi simu tunazotumia.
ndio,
Kwa jiko liko hapa na wewe umekaa na simu yako hapa pembeni, hata mita moja haifiki, alafu una chati.
sawa sawa, ndio,
Simu pia ni chanzo cha moto. Ndio maana hata katika vituo vya mafuta unakuta imewekwa alama ya usitumie simu, ikibidi izima hasa unaposogea pale.
okay, sawa sawa, ndio,
Kwa hiyo hata kwenye swala la gesi pia.
ndio,
Kwa hiyo kama unatumia jiko la gesi, jitahidi masuala ya kuchati, weka simu pembeni, pika kwanza umalize, alafu usogee pembeni uchati.
ndio,
Halikadhalika kama una jiko jingine labda la mkaa au nishati nyingine, usijitahidi isisogee sana, isisogelee sana jiko la gesi kwa sababu inaweza kuleta athari.
ndio,
Halikadhalika pia tusipendelee kuweka vitu vinavyoweza kusababisha moto, plastic, labda bakuli, unachota kitu kwa ajili ya kupika, jitahidi usisogeze sana tena kwenye jiko kwa sababu moto wa gesi kama tunavyojua unaweza ukarukia kwenye lile plastic na ukasababisha athari.
Hayo nadhani ni masuala ya kuzingatia pia.
Mtazamaji wa Island TV, kipindi hewani ni matumizi sahihi na salama ya gesi ya kupikia, lakini tuko na wataalamu wetu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, ambapo wanatoa elimu ambayo natumai inatusaidia sote, kwa sababu naamini sote tunaishi katika jamii ambazo huduma za gesi zinatumika, lakini kama hautumii basi jirani yako anatumia, lakini almost watu wote ambao wanaishi katika jamii natumai swala hili wanalipenda.
Ndio.
Iko siku kama hautumii leo basi kesho utatumia. Kwa hiyo elimu hii ni muhimu kuifahamu, lakini usikose kushiriki nasi kwa kupiga simu kupitia namba zinazotumika au zinazopita katika runinga yako. Mtazamaji katika katoweka, unaweza kushiriki nasi kupitia simu namba 0778 38 88 88, lakini pia 0679 44 44 43. Katika line, halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwaje na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mohamed Ali, napiga simu kutoka Daraja Bovu.
Naam, una maoni, una swali ama una ushauri?
Nilikuwa na ushauri kidogo.
Ndio.
Unajua wanapoweka magesi aghalabu kama kule bara huwa wanaweka na mizani, wanakuwa zinapimwa.
Ndio.
Sasa kwa hapa kwetu nani madukani hamna hii, wakaweka na mizani tukapata kujua kama hili lina gesi au hili tupu. Unaweza ukaja ukafua de tupu ikaja kuwa tena tukakaa nalo tu.
Umeuziwa ng'ombe kwenye pakacha.
Eh?
Utakuja kuwa umeuziwa ng'ombe kwenye pakacha.
Sawa sawa, kwa sababu hujui lipi lina gesi lipi tupu. Ndio zile zetu ndo zake wawe na bora washauriwa watuwekee mizani lipimwe.
Sawa sawa, wataalamu nafikiri watatoa ufafanuzi juu ya swala hili.
Basi haya.
Haya, asante sana. Ndugu Hassan, ndugu Mbaraka, sasa zamu yako. Natumai hili swali limekuja wakati sahihi kabla ya kuendelea kujibu masuala ya watu ambao wamechangia.
Ndio.
Watazamaji wanataka kufahamu ule mtungi wanapoenda kununua, je, debe tupu ama una kitu? Sasa kipi kitakachowajulisha wao kwamba hichi kitu kipo ama tunapigwa kopo tu?
Naam, hamna. Asante ndugu mtangazaji, na tunamshukuru sana Bwana Mohamed Ali.
Katika line, halo. Asalamu alaikum, katika line.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, unapiga simu kutoka wapi na unaitwaje?
Naitwa Abdalla, napiga simu kutoka Mombasa zangu.
Bwana Abdallah, tuulize swala ama changia maoni yako.
Kwanza nina maoni yangu kwa ZURA.
Ndio.
Nadhani tunapojadili masuala ya liquefied petroleum gesi, ni gesi ambayo tunasema ni hatarishi na kidogo si salama endapo haitotumiwa vizuri, lakini tunakuwa tunashuhudia suala la usafirishaji wa gesi usiokuwa salama 100% Zanzibar.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda tu naomba nitoe mfano wa ushuhuda wangu.
Ndio.
Mara nyingi tunaona haya magari ambayo ni bulk of gas
Ndio.
kama ya Vigo yakisafiri hovyo tu katika foleni, tukipanga nayo foleni barabarani, humo darajani, na baadhi ya wakati yakipaki.
Ndio. Ndio.
Mimi nayo natumia njia ya Bububu kuelekea ofisini, utakuta magari ya gesi yamepaki barabarani kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Pia nadhani kuzungumzia tu majumbani haitoshi.
Ndio.
Kwanza katika usafirishaji, na siku nyingine tunapanda hizi daladala pia, unapanda gari kabisa na mitungi ya gesi na kondakta anapakia gari za shamba.
Ndio.
Mimi nazishuhudia siku nyingi, nikienda ofisini naziona zimepakia mitungi mikubwa ya gesi hiyo za Oryx na nyinginezo.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo bado kama wananchi hatujaona mchango wa ZURA katika kuweka sheria madhubuti katika suala la usafirishaji. Juzi tumeshuhudia hapa Tanzania bara umeripuka ule mtungi wa hiyo ya mafuta.
Sawa sawa.
Sasa wengine tunakuwa tunajiuliza what itatokezea likilipuka gari la gesi Zanzibar.
Ndio. Sawa.
Nadhani itakuwa ni disaster kubwa.
Ndio.
Labda niendelee tu kushauri kitaalamu, magari kama yale nadhani yatakiwa ima yasafiri wakati wa usiku kwa nchi za wenzetu, au epushe kupita njia ambazo zina msongamano kama darajani, njia za Bububu, lakini vile vile na maeneo ya makutano ya barabara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Huo kwanza ni sijui niite ni suala au ni mchango wangu. Lakini kitu cha pili, tukizungumzia upande wa pili kwa hawa watumiaji pia, sifikirii kwamba kuna ile ecosystem ya elimu kutoka kwa yule big supplier ukaja kwa muuzaji wa kati na yule na mtumiaji wa mwisho.
Ndio, ushauri huo. Ndio.
Myself nilipoanza kuchukua gesi, kwa sababu najua matumizi ya gesi, nimeyasomea ndio maana najua, lakini unaenda tu unajiunga na 60,000 yako unapewa basi.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa nakuwa najaribu kuuliza, nifahamisheni. Yeye mwenyewe anakwambia mimi najua kuuza tu, sijui kufahamisha.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani nayo hilo swala la kutoa elimu majumbani. Kule nchi za wenzetu kuna kampuni maalum ambazo zinalipwa, kazi yake ni kufahamisha matumizi ya gesi majumbani, kwa sababu hii tunalala na mabomu ndani, lakini wananchi hawajui.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo ni suala la pili, lakini la mwisho kabisa ni kile muda wa kipindi, ni kwamba kuna tatizo kubwa la kuweka vituo vya magesi katika sehemu ambayo si salama.
Ndio. Sawa sawa.
Tunakuwa tunauliza masuala sisi wananchi, ile authority ya kuweka kama pale Zanzibar Park assembling point ya gesi, that is ile haiko duniani, unaiona Zanzibar tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani unapita njia ya Masingini Zanzibar Park pale unakuta kwanza ile eneo yenyewe ni karibu na jeshi, lakini vile vile ni karibu na sehemu ambayo inakusanya watu.
Ndio.
Sasa unajiuliza hizi mamlaka ambazo zinazungumzwa kila siku ziko wapi?
Ndio.
Sasa unakuwa unajiuliza sikukuu pale limeripuka ile bulk of gas, Zanzibar itakuwaje siku hiyo?
Mtihani.
Kwa hiyo mimi nadhani ZURA ni taasisi iliyoanza juzi, lakini kwa kweli mna safari ndefu, hasa kwa jamii ambayo mnaifanyia kazi, ambao uelewa wetu bado ni mdogo. Asante na nakupongezeni kwa kipindi kizuri.
Asante
Asante,
Asante sana.
sana, asante sana.
tunashukuru.
Mtazamaji katika line, halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salamu, mimi naitwa Mama Abdul, natokea Fuoni.
Naam.
Asante Mama Abduli.
Nilikuwa nauliza kama vile kuzima gesi
Ndio. Ndio.
unakuwa unafunga pale kwenye jiko, alafu unakuwa unafunga pale chini kwenye mtungi. Sasa kama utakuwa hujafunga pale chini kwenye mtungi, umefunga kwenye jiko tu, hakuna matatizo?
Ndio, tushasikia.
Haya, utapata majibu kutoka kwa wataalamu.
Ah.
Haya, asante. Natumai tumeanza kujibu maswali ya waulizaji wetu ama watazamaji wetu, na
Ndio, ndio,
Ndio.
tuanze na Bwana Haji kutoka Amani Fresh.
ndio, ndio.
Haji Mtumweni kutoka Amani Fresh.
Bwana Haji Mtumweni, manake nilikuwa nishaanza kumjibu Bwana Muhammad Ali wa Daraja Bovu.
Ndio.
Ah, okay.
Sasa labda ningemmalizia yule alafu tukaanza kuyajibu kwa mtiririko.
Basi tuendelee, hamna tatizo.
Aha, asante ndugu mtangazaji. Bwana Muhammad Ali kutoka Daraja Bovu yeye aliulizia swala la gesi na mizani, na tulikuwa tunazungumza hapa kwamba ni kitu cha lazima kwa muuzaji wa rejareja kuwa na mizani kwa ajili ya kukupimia ujazo.
Ndio. Ndio.
Unapouziwa gesi iliyoandikwa 6 kg, maana yake kilo 6, anatakiwa akupimie kwenye ile mizani na isome kilo 6 bila ya kupungua.
Ndio. Uone kilo sita. Sawa sawa. Ndio.
Sasa kwa sasa nadhani tumetoa ufafanuzi mwanzo kwamba ZURA ndio tunaelekea kwenye kudhibiti gesi.
Ndio.
Hatua ya kwanza ya udhibiti tunajaribu kutoa elimu kama hivi, na tumetaja pia, tumeshakaa na hata wale ule mtiririko mzima wanaohusika na masuala ya gesi.
Ndio, wadau.
Tumekaa nao wadau. Kwa hatua ya kwanza tunawapa elimu nao kuhusu hizi kanuni.
Ndio.
Hizi kanuni, kwa kanuni nasema hivi, nasema hivi, kwa sababu hata katika mafunzo ya dini mbalimbali tunajifunza kuwa mnaletewa mtu wa kukupeni elimu kwanza kabla ya kupewa adhabu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na sisi tunatumia njia hiyo hiyo, tunawapa elimu, tunawafahamisha ili wasije wakasema tulikuwa hatujui.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ingawa hata kisheria hiyo haikubaliki, kutokujua sheria si sababu ya kuacha sheria.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mizani, lakini pia kwa faida ya wanaotumia majumbani, utajuaje mtungi wako umebaki gesi kiasi gani?
Ndio.
Kwa njia haraka haraka unaweza kuchukua maji ama maji yenye mapovu ukamwaga nje, sio juu pale, nje huku pembeni ukayamwaga.
Ndio. Ya mtu. Ndio.
Sehemu ambayo itakuwa imekauka ndio sehemu ambayo gesi imemaliza, na sehemu ambayo imebaki unyevu unyevu ndio gesi ilipoishia hapo kwa muda huo. Kwa hiyo utajua gesi yangu imebaki nusu ama ipo robo kwa muda huo. Lakini tukienda katika mtiririko wetu wa maswala, labda nikamjibu Bwana Haji Mtumweni ili mwenzangu naye apate wa Amani Fresh, ili mwenzangu apate kunisaidia wengine, alafu tutaangalia yaliyobaki, tutasaidia na kujibu.
Wa Amani Fresh. Ndio. Sawa.
Bwana Haji Mtumweni alitupa pongezi kwa elimu, tunamshukuru sana kwa kufuatilia kipindi, na mimi naye atakuwa balozi mzuri.
Ndio. Ndio.
Lakini halikadhalika alitaka kujua kuhusu bei. Anasikia mara kwa mara ZURA imetangaza bei za mafuta, lakini bado hajasikia kuhusu bei za gesi.
Bei za gesi, ndio.
Sisi tumwambie tu akae mkao wa kula.
Ndio.
Atasikia bei za gesi, atasikia bei za umeme, atasikia na bei za maji.
Za maji, ndio.
Lakini mambo yote yanakwenda kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Tumeanza mafuta, tunashukuru tumepiga hatua, ingawa tunakwenda hivyo hivyo, lakini tunashukuru tumepiga hatua. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye gesi.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kumwambia kesho ama wiki ijayo ama mwisho wa mwaka huu, lakini tunatamani hata kesho sisi tulishughulikie, kwa sababu hata sisi wenyewe ni waathirika wa hili.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Karibu sote tunatumia hizi gesi.
Ndio.
Kwa hiyo tupo katika hatua hiyo na tunakuahidi hili tunalifanyia kazi, na karibuni utasikia bei za gesi. Na si bei tu, tutadhibiti kila eneo linalohusika na gesi, kuanzia uingizaji, uhifadhi, usambazaji, uuzaji wa jumla na uuzaji wa rejareja.
Na sawa sawa.
Lakini labda nikimjibu na Bwana Ali Kombo, mwenzangu atapata kunisaidia hao wengine waliobaki.
Alikombo wa Micheweni.
Bwana Ali Kombo alitupa pongezi nyingi na nyingine zilikuja kwenu Island kwa kuandaa vipindi vizuri, tunashukuru.
Ndio.
Lakini alikuwa anaulizia kwa wao wanaoanza kutumia vipi swala la elimu, tuna mipango gani?
Ndio.
Kama alivyotoa ushauri mtu mwingine hapa alipiga simu, tuna mpango wa kuwafundisha, na yale mafunzo hayakuwa ya kwanza. Kwa hatua ya kwanza tulikuwa tunawapa elimu tu, kanuni inasema hivi, kanuni inasema hivi.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini mafunzo haya yatakuwa endelevu kwa kushirikiana na vikosi vya zimamoto, kwa kushirikiana na wataalamu wa OSH wale wa masuala ya usalama na afya na mazingira, na wataalamu mbalimbali wa hizi elimu, ili kuhakikisha tunawapa taaluma kuanzia wale wauzaji wa jumla, kwa sababu sio wote wanaofanya biashara ili wana taaluma ya kutosha, wengine ni biashara tu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Wana taaluma nazo, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaendelea kuwapa, anafungua tu sasa.
Mtu mwenye hela zake anafungua tu. Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kuwapa elimu na mpaka wauzaji wale wadogo, ili na wao wawe mabalozi wazuri kwa wale wanaowapa hizi huduma, iwe wanawapa elimu moja kwa moja, wanaponunua mtungi akupe na elimu ya kutosha, au mara kwa mara awe anakukumbusha kuhusu 1 2 3 kuhusu gesi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia alitaka kujua mtungi ukipata hitilafu njia rahisi ya kuzimia ni ipi?
Ndio.
Hili ni swali zuri sana kusema kwa, tunakupongeza.
Mtazamaji katika line, halo. Mtazamaji, tunakusihi usibipu kwa sababu unazuia line kwa watazamaji wengine ambao wanataka kuuliza maswali ama kuchangia juu ya mada yetu ambayo tunaijadili hapa. Tuendelee ndugu.
Ndio Bwana Ali Kombo aliuliza swala la mtungi ukipata hitilafu.
Namna gani anaweza kudhibiti wakati unapotokea hitilafu? Ndio.
Tunakuombeni sana, tunawasihi sana watazamaji watumie mchanga kuzima moto wa gesi na si maji.
Ndio.
Tafadhali, kama una uwezo wa kununua fire extinguisher na kuweka jikoni, ikitokea hitilafu utumie, ni vyema. Lakini tunaomba sana mtumie mchanga mkavu. Tunaomba kusisitiza. Wenzetu wana utamaduni, unakuta jikoni kuna kidogo kidogo kina mchanga mkavu, alafu ndani wamechomeka maua ya plastiki hivi.
Maua. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona ni mapambo, lakini inapotokea dharura anafanya tu kuondoa maua ya plastiki yale na kutumia mchanga kuzimia moto. Kwa hiyo tunawashauri, ni kitu rahisi tu, unachukua kopo unajaza mchanga na kuweka jikoni.
Sasa.
Mwenzangu labda anaweza kuendelea, alafu tena tukamaliza maswali.
Naweza nikaendelea. Kwanza maswali mengi hapa yanajirudia, especially kwenye sekta ya elimu.
Sawa sawa, ndio.
Inakuwa kwamba wananchi wanataka kujua tumejipanga vipi sisi kwenye upande wa elimu, na kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba kama mamlaka tunaendelea kwa hii na hii hatua ya kwanza ya udhibiti ya kutoa elimu, kuhakikisha kwamba kuanzia hawa wanaendesha hii biashara wana uelewa wa kutosha ya jinsi ya kuendesha hii biashara kwa misingi ya usalama inayotakiwa, kuanzia waingizaji, wasambazaji na wauzaji rejareja.
Ndio. Ndio.
Pamoja na hilo, tunatoa elimu kwa wananchi na wananchi pia wapate kuelewa jinsi gani watumie hizi bidhaa kwa usalama.
Ndio.
Na kama hapa tunapoona kwenye TV na pia kwenye radio tunafanya, na wananchi tunakutana nao, tunapata kuwaeleza jinsi gani hii bidhaa pate kuitumia kwa usalama. Sasa kama alivyouliza Ali Kombo, tuna mpango gani? Kwa sababu yeye anasema elimu ni ndogo, na akatoa ushauri pia kama mnaweza mara mbili kwa wiki mkaenda kwenye TV.
Ndio. Ndio.
Ndio ushauri mzuri, lakini mpango upo na elimu tunaendelea kuitoa, na wakae mkao wa kula kama mwenzangu alivyosema, tutaendelea kutoa hii elimu.
Sawa sawa. Ndio.
Labda niende kwa swali la Mama Abdul wa Fuoni.
Tusimruke tukaenda kwa Mama Abduli, turudi kwa Bwana Abdalla wa Mombasa. Yeye alichangia na
Haya.
Changi,
inaonekana kidogo ni mtaalamu wa mambo haya.
Ndio.
ndio.
Alisema hata kwenye jam za barabarani huko tunazongana, manake
Ndio,
Ndio.
ndio,
madereva wasafirishaji wa mitungi, lakini na daladala na taksi na yani kila huduma ambayo inapita katika barabara.
ndio,
Lakini kibaya ambacho pia kakizungumza kwamba inatokezea dereva labda tuseme kafata huduma ya kula, kapaki tu gari katika eneo ambalo pengine si
ndio, ndio,
Hatarishi.
sahihi kwa kupaki gari ambalo limepakia ile mitungi ya gesi.
ndio,
Sasa kwenye hili labda ZURA ungetoa maelezo kidogo, Bwana Abdallah na yeye akapata kujiridhisha ama akapata naye kufahamu ni namna gani ya mikakati ambayo taasisi hii imejipangia kuhakikisha masuala kama haya pengine hayajirejei.
ndio, asante sana. Ndio, ndio. Asante sana. Sababu swala hili nilitaka nieleze vizuri, nikasema nianze na Mama Abdullah Fuoni kwa sababu lake kidogo ni dogo, lakini tuta
Ndio. Okay. Ndio. Basi hamna tatizo, tunaweza tukaenda kwa Mama Abdul Wafuoni ili tukaja kuchambua hili, tuchambue kwa upeo zaidi.
ndio kwa upeo zaidi, kwa sababu Mama Abdullah Fuoni yeye alitaka kujua tu kwamba akifunga au akizima jiko, akizima lile jiko peke yake, hajazima regulator chini, kuna tatizo?
Ndio. Ndio. Chini. Ndio.
Kweli hamna tatizo, kwa sababu ukishazima jiko ile regulator hata kama iko on, ile gesi haipandi.
Ndio. Halo, katika line? Ametoweka, tuendelee.
Ndio. Nadhani ile umemaliza, tungeanza kumjibu Bwana Abdallah.
Tuende kwa Abdalla Mombasa.
Ndio.
Kwanza tunamshukuru sana, kusema kweli watu kama hawa tunawapongeza.
Ndio.
Tunapata wataalamu kama hawa na wanapotupa wakatuchotea kati ya elimu yao tunafurahi kwa kweli, na sisi wenyewe tunajifunza hapa hapa.
Ndio. Sasa.
Lakini alitoa masuala kama matatu hivi au changamoto tuziangalie.
Ndio.
Kwa kweli tumezipokea na tutazifanyia kazi. Lakini kwa ufafanuzi wa haraka haraka, kwa mfano swala la usafirishaji, hii ni changamoto.
Ndio.
Tumesema kanuni yetu imegusa maeneo yote kuanzia uingizaji, uhifadhi, hili pia ameligusa, lakini swala la usafirishaji, uuzaji wa jumla na uuzaji wa rejareja. Kwa hiyo maeneo yote kanuni yetu imegusa, na labda kwa sasa tunaona hizi athari nyingi au hizi changamoto nyingi zipo kwa sababu hizi kanuni bado hazijaanza kufanya kazi moja kwa moja, lakini tutaona kuwa hizi kanuni ndio mwarobaini wa hizi changamoto.
Sasa.
Kwa mfano swala la usafirishaji, kanuni moja kwa moja inaeleza muda vipi mitungi isafirishwe, gesi isafirishwe kwa utaratibu gani, na hata katika masuala ya mafuta pia inaeleza.
Ndio. Ndio. Sasa.
Lakini tutalizingatia zaidi hasa hili swala alilolizungumza, swala la foleni. Kusema kweli haijaenda moja kwa moja ikasema kwamba gari zitumie muda fulani. Ni kweli katika baadhi ya nchi zinatumia hiyo, labda tuseme bidhaa zote hatarishi zinasafirishwa usiku, tena wanawekewa hasa labda kuanzia saa 4 mpaka saa 12 asubuhi.
Usiku. Ndio. Ndio.
Tutaliangalia kwa kina hili swala kwa sababu kwa kweli Zanzibar sasa hivi tumeelekea kwenye masuala ya foleni na harakati nyingi kwenye njia zetu.
Ndio. Sasa.
Tutaliangalia hili kwa kina. Lakini pia swala la kutumia njia maalum, ikibidi kusafirisha mchana, wanaweza kutumia njia hata kama ni za mzunguko, lakini ambazo hazina foleni na mchanganyiko mkubwa wa watu na wananchi.
Sawa sawa. Foleni ama mchanganyiko mkubwa wa wananchi
Hili pia tutalichukua, tunamshukuru sana kwa ushauri wake huu. Lakini pia aligusia swala la elimu majumbani, wenzetu wanakuwa wanatumia kampuni maalum.
kutoa elimu. Ndio.
Tutaliangalia, vipo vikundi vya promotion, lakini sisi tulihisi kwanza tuanzie na hawa wasambazaji ama wauzaji reja reja,
Rejareja
Ndio.
sababu wale mara kwa mara ndo ambao dada zetu, mama zetu na sisi wenyewe tunakwenda kununua.
Wanakutana na jamii moja kwa moja.
Kwa hiyo yule ukimuelimisha ni rahisi kukupa elimu wewe unayekwenda pale kubadilisha mtungi mara kwa mara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaanzia na hao, lakini hili pia tutalifikiria. Na aligusia pia vituo vya uhifadhi, kama nilivyosema kanuni imegusa mpaka uhifadhi, na ametoa mfano wa Zanzibar Park.
Katoa mfano Zanzibar Park pale. Ndio.
Zanzibar Park.
Hii ni swala ambalo linazungumzwa sana na mara nyingi tunatoa ufafanuzi.
Ndio.
Kwa hatua ya awali hatujamsitisha yule, kwa sababu ndo kama tunavyosema kanuni zetu ndo kwanza zinaelekea kufanya kazi, lakini solution ya kudumu kwa changamoto ile ni kumpatia eneo katika eneo la uwekezaji wa mafuta na gesi Mangapwani, eneo lililotengwa maalum kwa ajili ya masuala haya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utakuwa ni mwarobaini.
Katika line, halo?
Ah, samahani nilikosea namba, samahani.
Asante.
Ame?
Anasema amekosea namba.
Lakini pia kwa kuongezea kwamba ndio kwa lengo la muda mrefu
Unajua? Ndio. Ndio.
kuna ujenzi wa bandari ya uhifadhi wa mafuta na gesi Mangapwani, lakini hata kwa sasa kwa pale Zanzibar Park pia ukaguzi unafanywa kuhakikisha kwamba ile distance kati ya Ile sehemu ya gesi inapotiwa na distance ya ile
Mafuta na gesi, ndio, ndio. Ndio. Uwanja ya kufurahia watoto.
ya kufurahia watoto, kuna distance fulani iliyokuwa haitoleta athari,
Ndio.
Na wanachukua nini zote za kiusalama.
na misingi yote ya usalama inafatwa, lakini yote hii ni short term. Kwa long term sehemu zote za uhifadhi zitakuwa ziko mbali ya miji kama hiyo eneo la Mangapwani.
Ndio.
Na hatuzungumzii short term, labda long term baada ya miaka 5 au 10.
Hapana.
Ndio.
Maeneo ndo yanaendelea kufanyiwa kazi, kwa usishangae hata mwisho wa mwaka huu tayari kila mwekezaji akapatiwa eneo lake na akaamriwa kuhama.
Yanaendelea sasa. Ndio. Sasa
Si yeye tu, hata wawekezaji wa mafuta na sehemu nyingi, kwa sababu hata pale Mtoni ukiangalia si sehemu nzuri katikati ya mji.
pameshakuwa katikati ya mji.
Kwa hiyo wote hawa watu tunawapatia maeneo na moja taratibu wataanza kuelekea huku ili kuepusha hizi athari zinazoweza kujitokeza.
Ndio. Na unajua hili swala la Zanzibar Park kila mmoja amekuwa akiliweka akilini mwake.
Ndio.
Hivi karibuni tu tulishuhudia kukamatwa kwa mamba ambao wanafugwa pale pale Zanzibar Park mitaani huku.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu manake amekuwa na wasiwasi kwamba labda pengine udhibiti si mzuri kiasi kwamba mpaka mamba wanne wamekamatwa Kinuni sijui wapi huku.
Ndio. Ndio.
Kwa unakuta imekuwa kidogo shida. Sasa
Hatuna uhakika na wenzetu katika udhibiti.
Kwa upande wa hiyo mamba.
Waswahili wanasema wasiwasi ndo akili.
Ni kweli
Sasa ndio. Kwa hiyo
hatuna uhakika na udhibiti wa wenzetu katika masuala hayo, lakini sisi tunajitahidi mara kwa mara kukagua magari yao, kukagua
ndio.
Ndio.
ile facility yenyewe, jinsi wanavyojaza mitungi tunakagua, na si hapo tu, hata kule Mangapwani ambako kampuni ya Viges inafanya kazi, mara kwa mara huwa tunakwenda kukagua, kujiridhisha kuwa athari yoyote ya kiusalama haitokei wala ya kimazingira.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa sababu hata ukiingia tu pale utaona ilani ya kwanza waliweka simu hairuhusiwi, kamera haziruhusiwi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ukikaribia lile geti tu kwanza uruhusu kupiga picha, uruhusu kuongea na simu, wanafuata misingi ya usalama yote iliyokuwepo, na ukaguzi unafanya mara kwa mara kuangalia haya misingi inafuatwa na distance inaangaliwa ile ya sehemu ya gesi zinapotoka kwenye mitungi na distance ya watu na watoto wanapocheza na mambo yote haya.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Labda swali la nyongeza kidogo niseme kama tuko bungeni vile.
Ndio.
Katika kiwanja cha kufurahishia watoto pia ama kiwanja cha kitalii pale Forodhani, tumeona wafanyabiashara wa chakula ambao ndio wafanyabiashara wengi ambao wanafanya biashara pale wanatumia gesi kwa asilimia niseme 99
Ndio, ndio, ndio,
Ndio.
kuendesha huduma zao.
ndio.
Kutokana na uwazi wa lile eneo, labda athari za gesi au athari za matumizi ya huduma ile kwa katika eneo lile pale, lakini tukiona pia misuguano ya watu au maingiliano ya watu, idadi kubwa ya watu ambao wanafika pale, labda usalama ukoje ama athari zikoje kwenye mazingira kama yale ambayo yako open kabisa au yako wazi kabisa?
Nimeweza kusema ile ndo sehemu nzuri zaidi kwa
Kwa sababu ni nzuri, kwa sababu
Ndio.
gesi.
kuna hewa ya kutosha inapita.
Kuna hewa ya kutosha, kwa hiyo
Cha muhimu ule mtungi ukae chini, jiko likae juu,
na umeungwa vizuri,
Ndio.
umeungwa vizuri, kwa sababu hata kama uvujaji unatokea pale, inamaanisha ile gesi, kuna hewa ya kutosha ya gesi
mambo madogo madogo tu.
Assalamu alaikum.
kutembea.
Waalaikum salam dadangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Unapiga simu? Waalaikum salam, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Daraja Bovu.
Unaitwaje?
Kutoka Daraja Bovu.
Wewe unaitwaje? Unaitwa nani?
Sasa swali langu mimi ilikuwa
Ehe.
huu mtungi kabla ya kuwekwa hiyo gesi ilikuwa ni kilo unakuwa na kilo ngapi?
Ndio.
Ndio,
Sawa.
Haya, asante, watakujibu wataalamu.
Haya, asante sana inshallah.
Haya, haya. Natumai tumjibu na muda wetu umetuacha mkono, kwa hiyo tumjibu huyu, lakini tumalizie pia baadaye kwa kuwapa ushauri.
ndio. Na hisi swala lake lipata ufafanuzi zaidi, kwa sababu swala hili linaulizwa sana na hili linafanana na la Abdalla la mizani, kwa sababu wanataka kujua kwamba
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mtungi usipokuwa na kitu una kilo ngapi?
una kilo ngapi.
Ndio.
Sasa kwenye zile kilo pale unakuwa ndo nusu yake inakuwa ni mtungi na nusu yake inakuwa ni ile gesi ya ndani.
Gesi yenyewe, ndio.
Kwa mfano mtungi wa kilo 30.6 tuchukulie 30.6 inakuwa 15 itakuwa ni gesi ya ndani, 15.6 itakuwa ni ule mtungi wenyewe.
Ndio. Ndio.
Sasa 15 itakuwa ni gesi ya ndani, 15.6 ni ule mtungi. Ukikuta 30.0 inaonyesha 15 15.
Ndio.
Na kwa nini zile zinatofautiana? Yale mitungi pia yanatofautiana kwenye quality zake,
Ndio.
Ubora ile chuma cha
ubora wa kile chuma cha mitungi, kwa sababu kuna mitungi mingine inatoka Spain, mitungi mingine inatoka India. Kwa hiyo utakuta labda mtungi wa India unaweza kukuta kilo 30.5, ile 15.5 ndo mtungi, 15 ile 15 kamili ndio gesi ya ndani.
Ndio.
Lakini ukuta ule wa India ni 30.0, inaonyesha 15 mtungi wenyewe, 15 ni gesi. Kwa hiyo pale wasiwe na wasi wakiona mbona mwenzangu mtungi wake 30.6 wangu mimi 30.0.
Ndio.
Gesi iliyo ndani ndo kilo ndo zile zile.
Ndio.
Ule mtungi tu ndo umetofautiana kwa sababu ya kile chuma kina ubora tofauti kidogo.
Mtungi tu.
Ndio. La msingi, mtazamaji wa Island TV ambaye unafuatilia kipindi hichi, ni kufuatilia zaidi ili upate elimu na upate kufaidika manake, ili kila kitu ambacho unakifanya katika matumizi sahihi na salama ya gesi asilia, gesi ya kupikia samani, iwe unaifahamu kusudi tu usije ukadhulumiwa, lakini na wewe usije ukawadhulumu wengine. Maanake wewe utawadhulumu kwa usipokuwa na elimu ya matumizi, unaweza ukaleta athari, inaweza ikawachukua watu ambao pengine hawana hatia. Lakini kudhulumiwa ambapo wewe pengine mtungi wako unatakiwa uwe na ujazo kiasi fulani, ukapewa chini ya kile kiwango ambacho kinatakiwa. Labda maafisa wangu mngetoa ushauri tu ama maneno ambayo wananchi wataondoka nayo, niseme kwa leo katika mada hii, ili tupate kufunga kipindi chetu, kwa sababu muda umeshatuacha mkono kwa kweli.
Ndio.
Mimi napenda kuwashauri wananchi watumie huduma ya gesi kwa sababu ni miongoni mwa huduma rafiki na ni rafiki wa mazingira, lakini pia dunia nzima sasa hivi inaenda katika kupinga na kupiga vita matumizi ya sio sahihi, sio rafiki pia.
Nishati ambazo sio sahihi kwa sasa, sio? Ndio. Ndio.
Tumeshuhudia kuna mikutano mbalimbali inaendelea kwa ajili ya kupunguza ukali wa hali ya tabia nchi.
Inaendelea. Ndio.
Kwa hiyo tunawashauri wananchi waache kutumia masuala ya mkaa na kuni, watumie gesi, na tunakoelekea pia unafuu, tuna imani utapatikana wa matumizi ya gesi.
Ndio. Labda ndugu Hassan, kuna chochote cha kuongeza?
Ndio, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ni kuwajulisha tu wananchi kwamba waendelee kutusikiliza na sisi tutaendelea kuwajibika na kutoa elimu juu ya matumizi sahihi na salama ya gesi ili wao wapate kuitumia ile gesi kwa misingi ya usalama na wapate kuelewa gesi ni nishati rafiki na nishati rafiki kwa mazingira kama alivyosema mwenzangu, na itatupa fursa kuepuka na matumizi ya kuni, au kama mfano utaona sasa hivi moto unaotokea kwenye msitu wa Amazon na Brazil kule, dunia inavyozungumza, dunia inavyosikitika, kwa sababu sasa hivi mazingira yamekuwa kipaumbele.
Ndio. Ndio. Brazil kule, ndio. Ndio.
Kwa hiyo mfano ule tu unakujulisha kwamba miti hairuhusiwi kukatwa ili kuchomwa kwa ajili ya kuni na vitu vingine. Kwa hiyo sasa hivi tunashajihisha wananchi watumie gesi, ni nishati rafiki na salama.
Mpenzi mtazamaji, utumie nishati ya gesi ambayo ni rafiki na ni salama kwa matumizi ya nyumbani, lakini pia ni nishati ambayo inayakataa moja kwa moja yale mazingira ambayo yanasababisha uharibifu ama kuletwa kwa ile tabia ya mabadiliko ya tabia nchi. Mtazamaji, kipindi hewani ilikuwa ni matumizi sahihi na salama ya matumizi ya gesi ya kupikia. Nilikuwa na maafisa ndugu Hasani na ndugu Mbaraka kutoka mamlaka ya uhifadhi, mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati ZURA.
Udhibiti.
Lakini na mimi mtangazaji wako ni Humudi Abdallah, na kusihi tuendelee kuangalia vipindi muru ambavyo vinapatikana katika Island TV. Island TV mwaka huu tunatimiza mwaka wa 3 katika mwezi huu ambao unaangukia kesho kutwa inshallah.
Ndio.
Kwa hiyo usikose kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vimeboreshwa, lakini vipindi kama hivi ambavyo watu kutoka Micheweni wanatoa pongezi kutokana na vipindi bora na vipindi ambavyo vinakuja katika niseme muda muafaka. Kwa hiyo usikose kufuatilia vipindi vingine. Alamsik, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vingine.
Asante.